Ibrahim Ajib na laana ya wananchi.
Nafasi nyingine tena ile, Ibrahim Ajib, pengine linaweza kuwa ni bao bora.
Niliposikia Maestro Ibrahim Ajib ametoa Coastal Union, ghafla nimemkumbuka Theo Walcott, nikamkumbuka Alexander Pato, kisha nikamkumbuka na kiungo fundi kuwahi kutokea pale Emirates chini ya mzee Arsene Wenger, Jack Wilshere, kijana mdogo aliwaficha Iniesta na Xavi katika usiku wa Ulaya. Kwa nini nimwakumbuka hawa vijana? Usiku mmoja wa Februari 16 mwaka 2011 pale Emirates kulichezwa kipute cha kusisimua sana. Pengine ni moja ya mechi bora zaidi, Arsenal dhidi ya Barcelona. Mchezo wa hatua ya 16 bora mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hadithi haikuwa Arsenal kushinda 2-1 dhidi ya Barcelona. Magazeti yote yaliandika juu ya uwezo wa kijana mdogo Jack Wilshere. Waingereza walimpamba katika vichwa vya habari, unaweza sema Messi au Ronaldo. Lakini ghafla Jack alipotea, majeraha yakamwondoa katika ramani ya kandanda. Jack alitegemewa kucheza kwa kiwango kikubwa, lakini haikuwa hivyo. Hadithi yake Jack Wilshere na Ibrahim Ajib ni kama zinafanana kidogo katika namna tofauti. Ajib fundi wa soka mwenye uwezo mkubwa wa kushurutisha mpira ukamtii, sio malaika wala shetani. Kila mmoja uenjoy kuona mpira umetua katika miguu ya kijana kurukia Ilala. Mungu amempa kipaji kikubwa maestro. Ili taifa la Tanzania kuna kipindi nchi nzima iliimba jina lake. Ni kile kipindi Ibrahim Ajibu anayechezea timu ya wananchi pale Jangwani. Kama Wilshere alivyopewa kitambaa cha unahodha, ndivyo Ajibu alifanyiwa hivyo hivyo na Yanga. Hakika alikuwa kipenzi kikubwa cha wananchi kwa muda mfupi kabisa. Katika mguu wake wa kulia kulitoka kila kitu, yalitoka mabao ya kikatili, vyenga vya mauzi pamoja na pasi za mwisho. Hakika ni kipindi cha honeymoon kwa Ajib, kila kitu kilikuwa kitamu. Baba wa imani Ibrahim alizidi kuwapa matumaini na imani wa Tanzania kwamba huyu kijana ni potential kwa taifa na huenda akavaa viatu vya Mbwana Samatta. Miguu yake ikaendelea kuwaburudisha wananchi kupitia kipaji maridhawa cha soka. Mwanetu alijitafuta akajipata pale Jangwani. Siku zikazidi kukatika, Ajibu akaendelea kutoa pasi na mabao ya ajabu. Alifunga Benjamin Mkapa kwa akrobatiki, alifunga Singida pale CCM Liti, akatoa assist ya kibao dhidi ya Juma Nyoso. Ni Ajibu yule aliyemfanya kocha Jamhuri Kihwelo Julio amfananishe Ibra na Chama Mwamba Lusaka. Waungwana walibisha, lakini ukweli ni kwamba kwa Ajibu yule wa Yanga pengine Julio alisema ukweli kwa kiasi fulani. Hakika kumwangalia Ajibu akiwa na jezi ya Yanga ilikuwa ni zaidi ya kusoma kitabu cha hadithi nzuri ya Rais Anamtaka Mke Wangu cha Eric Shigongo. Sijui ni mapenzi au ni pesa. Mwaka 2019 Ibrahim Ajibu akarejea kwenye klabu yake ya utotoni. Ajib alirejea Simba, ndipo jua likaanza kuzama. Ibrahim akawa anakosa hata dakika 10 za kucheza. Ghafla mashabiki wakaanza kuzoea kutomuona kwenye lineup, acheze au asicheze ni sawa tu, hakuna tena aliyejali. Zile pasi za mabao zikapukutika pasipojulikana. Miguu ya Ajibu ilibarikiwa sana. Si ajabu kipindi fulani TP Mazembe walihusishwa kuitaka saini yake, lakini kijana akaamua kusalia Tanzania kuichezea Simba. Unamkumbuka Theo Walcott pale Arsenal? Alikuwa moto sana na hakuna beki aliyetamani kukutana naye, lakini hii leo yuko wapi? Unamkumbuka Eden Hazard miaka 5 nyuma akiwa na Chelsea? Alikuwa na hadithi bora sana, ila hii leo ameshastaafu kandanda. Pengine hadithi zao wote na hadithi ya Ajib zinafanana sana. Kama ni kweli wananchi mlimpa laana kijana, tafadhali msameheni mwanetu. Kiasi fulani nakata kumwona Kadabla hapa alipo hivi sasa, fundi wa mpira, vyenga vya mauzi, miguu iliyobarikiwa ushujaa mkubwa katika kandanda. Lakini hii leo stori yake imekuwa tofauti kabisa. Mimi ni Steve Champion.